Amekiri na ameelezea jitihada za serikali yake katika kuimarisha uchumi wa nchi kupitia ukuaji na uimarishaji wa viwanda nchini licha ya mzigo wa madeni uliolemea taifa hili. Ameyasema haya kwenye ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru ana ukito wa habari hiyo.
The one that we are launching today was an extension.
Akiwa katika ziara yake ya maendeleo katika eneo la Maai Mahiu, kaunti ya Nakuru, ambapo alizindua kituo kidogo cha umeme cha shilingi milioni 700 kitakachosambaza umeme katika eneo hilo maalum la kiuchumi, Rais Ruto ametetea jitihada zake kwenye mataifa ya kigeni kuwa zimezaa matunda.
All these zones, special economic zones, are important for manufacturing, for industrialization, for making sure that we attract foreign direct investment that will be invest in these zones. Statistics already show, and those of you who follow world trends, is that Kenya in 2024 has been listed as the third most attractive destination for investment in the world.
Eneo la Maai Mahiu kuliko na eneo hilo maalum, wananchi wakitiwa changamoto ya kunyakua zaidi ya nafasi 3,000 za kazi zinazotazamiwa kuchipuka katika kipindi cha mwaka mmoja ujao.
Hizo kampuni sita wataegeza hapa karibu bilioni 30 na kuajiri watu zaidi ya 3,000 kwa sasa kwa sehemu hii. So nyinyi wananchi wa hapa Nakuru, wananchi wa Narok, wananchi wa sehemu hii, mjipange, hapa ndio nyinyi mtakuwa mstari ya mbele kufanya kazi.
Leo kampuni saba za kimataifa zinazojumuisha mitambo ya vioo na chuma na minada ya magari ya Japan zimepewa leseni ili kuanza ujenzi katika ukanda na kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 30.
Hii magari yote ambayo inaletwa Toyota na hiyo ingine kutoka Japan, sasa tumekubaliana na hiyo kampuni ambayo tunaenda kuanzisha sehemu yao, watakuwa ni watu ya kwanza kupatiwa hii stima tumeanzisha hapa.
Katika huduma msingi ya ukanda huo, serikali inaendeleza uunganishi wa maji ambapo ekari 5,000 zimeongezwa kwa ekari 1,000 zilizopo kwa maendeleo.
Tulikubaliana tutaleta stima na tutaleta maji. Tayari maji iko katika sehemu hii. We have finished the water program.
Mnada wa Toyota utaanza Aprili mwaka huu.
I will be there.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Maai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.